Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapongeza wakuu wa shule za sekondari nchini katika siku ya tatu ya mkutano wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSSA, ambao baadaye ulifungwa rasmi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwa njia ya simu, amewaeleza kuwa changamoto zao zimemfikia na atazifanyia kazi na kuwasisitiza waendelee kuchapa kazi.
Halo Mheshimiwa Rais.
Naam, naam.
Ndiyo, shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri Mheshimiwa Rais.
Hongereni na mkutano.
Asante mama. Mheshimiwa Rais, wakuu wa shule wanafurahi sana kusikia sauti yako.
Waambie walimu oye!
Asante.
Aya, waambie walimu nilikuwa niwe naye, lakini nimezongwa na majukumu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama, tuliwaeleza.
Kwa hiyo natambua uwepo wa Mheshimiwa Frank Mahenge, natambua uwepo wa dada yetu Juliana Limbe, natambua uwepo wa Linus Kasanda, walimu wakuu wote, waambie ishu zao nazo tutazifanyia kazi, waende wachape kazi, tujenge taifa.
Sawa. Sawa.
Nawatakia kila laheri na mkutano.
Wanafurahi kweli Mheshimiwa Rais.
Aya, asante, waambie nawasalimia, asanteni sana. Sisi tunaendelea na majukumu mengine na wenyewe wachape kazi.
Asante Mheshimiwa Rais, wamefurahi,
Tunatambua kazi yao.
Mheshimiwa Rais wananiambia na mimi nikwambie wanaona kazi yako na wanakupenda na watakuunga mkono.
Asante, asante sana, nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante, asante, kazi njema.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Akifunga mkutano huo, Profesa Joyce Ndalichako pamoja na mambo mengine amewataka wakuu wa shule kuhakikisha shule zinakuwa mahala salama kwa wanafunzi.
Mwongozo ambao tuliutoa wa malezi, unasihi na ulinzi wa mtoto shuleni. Tungependa sana wakuu wa shule, yani watoto wajisikie furaha kwenda shuleni na waone shule ni mahali salama pakuwa pale, lakini shule zisigeuke kuwa sababu labda ya wanafunzi kunyanyaswa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumetoa ule mwongozo wa ushauri na unasihi, na tungependekeza kwamba kila shule iwe na mwalimu mmoja wa kike na mmoja wa kiume kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi ambao watakuwa wanahitaji ushauri na unasihi waweze kupata huduma hiyo hapo shuleni. Na tungeomba walimu wanaoteuliwa niwe ni walimu ambao wanaonekana kweli wanafunzi wataona kwamba ni kimbilio, sio mwanafunzi akitoka hapo kwake yani tayari zimeshazagaa mtaani, mnamwona mwanafunzi fulani, kumbe mwalimu fulani huwa anamfuatafuata jioni. Sasa hiyo inakuwa haifai. Wanafunzi hawatakuja kuambia shida zenu. Ni lazima kuwe na siri, wanafunzi waone kwamba wanapata suluhu ya yale ambayo wanakuwa wanayaleta kwenu. Kwa hiyo naomba sana sisi Wizara ya Elimu kushirikiana na TAMISEMI tutaendelea kudumisha huduma hiyo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba bila ushauri na unasihi wakati mwingine watu wanakuwa na changamoto mpaka zinaenda kuathiri afya ya akili, na mtu asipokuwa na afya ya akili hata usikivu wa masomo unaweza usiwe mzuri.
Neno la shukrani lilitoka kwa mratibu wa mkutano huu Bwana Abdul Malik Molel, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, ambaye alipongeza ushirikiano mkubwa alioupata katika kuandaa mkutano huu.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, mimi kama coordinator wa kikao hiki niseme nashukuru kwa ushirikiano mkubwa kutoka Wizara ya Elimu na watendaji wako. Nashukuru kwa sababu ya ushirikiano mkubwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na watendaji wake wote. Na kwa kweli sina neno la ziada kwa speech ambayo umeiongea, ila nilichokiobserve katika kikao hiki tangu siku ya kwanza mpaka leo ni kikao ambacho kimesheheni maneno ya hekima, kimewatia nguvu walimu, lakini pia ninaona kikao hiki jamani, kuna appreciation nyingi sana kutoka kwa viongozi wa juu, si ndio? Mama, Mungu akikujalia pia basi mwaka mpya mwema, Krismasi njema, Mungu akujalie afya, na basi mwaka kesho usitusahau, tunakuomba mapema kabisa uje pia kwenye kikao hiki kwa sababu ni cha kwako.
Mkutano mkuu wa 16 wa TAHOSSA umehusisha wakuu wa shule za sekondari zaidi ya 5,000 na wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini.
Na kwa hayo machache, naomba nitamke kuwa mkutano wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari TAHOSSA wa mwaka 2021 nimeufunga rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Hii ni JEL TV.